Niwakaribishe tena katika siku ya leo katika kipindi chetu kizuri kinachohusiana na afya ya akili. Leo natamani tu nikwambie kitu kimoja. Wako watu wanafurahia kuwa pamoja, lakini wako watu wana uwezo wa kufurahi wakiwa peke yao, na huwa wanafurahia mazingira hayo kwa namna yoyote ile. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuwa peke yako si kwa wote inaweza ikawa na faida. Wako watu ambao wamepata madhara makubwa kwa kuwa katika mazingira ya kuwa peke yao. Leo natamani nikwambie kitu cha pekee ambacho tunaenda kuzungumzia ni habari ya aibu. Aibu ni hisia ambazo mtu anakuwa nazo zinazoashiria kana kwamba hakubariki katika mazingira hayo. Lakini miongoni mwa viashiria vinavyoashiria kwamba huyu mtu ana aibu ni kwamba inafika hatua kwamba anakuwa na uwezo wa kukwepa mazingira anayokuwa anakabiliana nayo mbele yake. Wanaweza wakawa ni watu, wanaweza wakawa ni jumuiya. Anapokuwa anakutana nayo anajificha kwa sababu anahofia kana kwamba yeye hastahili kuweza kukutana na watu katika mazingira kama yale. Lakini miongoni mwa kitu ambacho pia kinaonesha kwamba huyu mtu anakuwa na aibu, anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi. Mara nyingi watu wanaokuwa na wasiwasi wanakuwa wanapitia uzoefu wa kuwa na aibu. Lakini cha mwisho ambacho huwa kinaashiria kwamba huyu mtu anasumbuliwa na tatizo la aibu ni kwamba yule mtu anakuwa anapitia uzoefu wa kutokuwa na ujasiri wa kusimama mbele za watu kusema chochote. Na ikitokea amepata nafasi hiyo, unaweza ukashangaa kwamba yule mtu anapitia wakati mgumu wa kutamka maneno, na wakati mwingine hata anaweza kutetemeka. Ile ni ishara ya kwamba huyu mtu anapitia wakati mgumu wa kuwa na aibu. Mara nyingi vitu hivi huwa vinaenda vinaathiri hata maisha yetu ya kawaida. Yako madhara ambayo yanasababishwa na kuwa katika hali ya kuwa na aibu. Miongoni mwa madhara ambayo yanasababishwa mtu anapokuwa na aibu, anashindwa kuelezea hisia zake au tatizo lake katika jamii au sehemu husika, na hivyo anaweza akajikuta kwamba anaishi katika dimbwi la matatizo siku zote. Inawezekana wewe unaweza ukawa ni mwanafunzi, lakini mwalimu anapofundisha unajikuta kwamba hujaelewa, na kwa sababu ya aibu unashindwa kunyosha mkono na kuelezea hisia zako au shida yako iko wapi. Wakati na wasaa kama huu, ninatamani nishare na wewe kitu cha pekee ambacho kinaweza kukusaidia kutoka katika hali hii ya kuwa na aibu na kuwa mtu ambaye utaweza kufikia malengo yako. Miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa ukijue ni hichi, kwamba unatakiwa utambue kwamba wewe una tatizo hilo. Ukishatambua kwamba una tatizo hilo, maana yake itakusaidia wewe kuweza kulikabili tatizo hilo kwa ujasiri. Wapo watu wengi wana aibu, lakini mara zote wamekuwa wakikataa kwamba wana aibu, na hivyo wameendelea kuishi katika tatizo hilo siku zote za maisha yao. Tambua tatizo inakusaidia kuweza kulitatua. Wanasema kwamba ukificha maradhi mauti na kuumbua. Vivyo hivyo unaposhindwa kutambua tatizo lilo nalo, maanake unaashiria kwamba utaishi katika tatizo hilo siku zote za maisha yako. Na ukishagundua tatizo lako ni nini, basi ninatamani nikupendekezee leo, anzisha mpango mkakati kwa ajili ya kuweza kulitatua tatizo hilo. Miongoni mwa mipango mikakati ambayo unapaswa kuwa nayo, orodhesha vitu ambavyo Mungu amekujalia kama zawadi, ambavyo kila mtu anavitamani kuwa navyo, lakini wewe umejaliwa kuwa navyo, lakini umepungukiwa tu, una kitu kinachoitwa aibu. Na baadaye orodhesha mambo ambayo kimsingi kwako wewe ni shida, hauwezi kuyafanya vizuri. Ukishafika hatua kama hiyo, basi andaa mpango kazi wako. Kila siku utakapokuwa umeyafanya yale mazuri uliyo nayo, nataka nikwambie kwamba yatakuongezea ujasiri wa kusimama mbele za watu, yatakuongezea ujasiri wa kuweza kuelezea hisia zako au tatizo lako unalokabiliwa nalo. Na wakati mwingine ukiwa tu nyumbani au katika mazingira yako ya peke yako, jipe maswali, jipe kazi, alafu uitathmini mwenyewe. Ile kila siku itakufanya uongeze confidence yako, na unaweza ukashangaa kwamba katika utendaji wako wa kazi itaongeza ufanisi wako wa kazi. Yuko mwanafunzi mmoja anaitwa Henry. Yeye alipitia uzoefu kama huo. Akiwa darasani mwalimu hajamuelewa, lakini alikuwa hana uwezo wa kuweza hata kuuliza swali. Na wakati mwingine akiwa na shida anaingia katika matatizo, hawezi hata kumwambia mwalimu aweze kujieleza juu ya tatizo analokabiliwa nalo. Lakini alipofanya Maelekezo haya ambayo nimeyatoa hapa, alishuhudia badiliko kubwa katika mahusiano yake na jamii, lakini na katika uwezo wake wa kuweza kujieleza matatizo anapokuwa anakabiliana nayo. Hivyo ni kusiri, inawezekana una mtoto wako, inawezekana ni wewe mwenyewe umekuwa ukipitia uzoefu kama huo. Sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia kwamba ili uondokane na tatizo hilo na uweze kutimiza malengo yako, kwa sababu unapoendelea kuishi katika dimbwi la matatizo, kimsingi unakwenda kuiasili afya ya akili yako. Unapoiasili afya ya akili yako, manake inashindwa kutimiza malengo uliyoyaweza kuyapanga siku zote za maisha yako. Fanya hivyo, na kama utakuwa unatamani ushauri zaidi, usiache ku comment au kusubscribe na kuendelea kuwasiliana pamoja nasi kupitia channel yetu ya Chagua Ukweli. Karibuni sana, asanteni.